Tumemaliza leo mkutano wetu ambao ulianza tokea jana. Ni mkutano ambao ulihusisha hasa mawaziri wa maji kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Kuna hii taasisi ya inaitwa African Water Facility ambayo ni taasisi inahusiana kuangalia miundombinu ya maji au kuandika miradi kwa ajili ya miundombinu mbalimbali ya maji. Inawakilishi kutoka Afrika Kaskazini, Afrika Mashariki, ya Magharibi na Kusini, na wajumbe wote wako hapa, na tumezungumza mambo mengi. Kwanza tumezungumza jinsi gani ambavyo tutaweza kuendeleza huduma maji safi na salama na pia huduma za maji taka, ambayo maeneo mengi Afrika huduma za maji taka bado ziko chini, na leo kumeonyeshwa au zimetoka idea mbalimbali ambazo ni muhimu sana katika kuendeleza hasa eneo la maji taka katika miji mbalimbali ya Afrika. Vile vile tumezungumza jinsi gani ya kupata fedha zaidi kwa ajili ya kuendeleza miradi hiyo, resource mobilization tumezungumza vizuri. Alafu vile vile tumezungumza jinsi gani ambavyo tutaweza kuunganisha maeneo, taasisi mbalimbali ambazo zinasimamia kutafuta fedha na kupeleka miundombinu kwenye maeneo ambayo yana changamoto kubwa hasa kwenye huduma za maji hasa vijijini, pamoja vile vile na maeneo ambayo ya kupeleka huduma ya maji taka katika maeneo mbalimbali ya nchi za Afrika. Kwa kweli ulikuwa mkutano mzuri na tumezungumza vizuri na tumekubaliana vizuri. Na mwisho tu ninatakia wajumbe wote safari salama, wale watakaopata fursa watembelee Zanzibar na wengine waende Kilimanjaro na Serengeti kwa sababu tuna vitu vingi vya utalii.
Tanzania imekuwa ni mwenyeji wa mkutano wa 19 wa Baraza la Usimamizi wa Mfuko wa Maji wa Afrika. Mwenyekiti wa mkutano huo ambao umefanyika kuanzia tarehe 25 hadi 26 ambao tumemaliza leo ni waziri wetu wa maji Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa. Mfuko wa Maji wa Afrika ulianzishwa mwaka 2006 na Baraza la Mawaziri wa Maji Afrika au kwa kifupi inaitwa AMCA, African Minister Council on Water. Mfuko huu kazi yake ni kuandaa miradi, kugharamia uandaji wa miradi kwa ajili ya utekelezaji. Hatua ya kwanza ya mradi wowote ule ni uandaji. Kama mnakumbuka, kuna upembuzi yakinifu, usanifu wa kina, na baada huo usanifu wa kina ambao kwa Kiingereza ni detailed design ndio unao toa gharama za kutekeleza mradi husika. Na ili uweze kukapata pesa ni lazima ufanye maandalizi ya mradi. Kwa hiyo mfuko huu kazi yake ni kugharamia hilo. Na mkutano huu, wajumbe wa ili Baraza la Usimamizi Afrika ni mawaziri watano kutoka kanda tano za Afrika ambazo zimeundwa na Baraza la Mawaziri wa Afrika, ambao ni kanda ya kusini mwa Afrika, kanda ya mashariki mwa Afrika, kanda ya kati mwa Afrika, kanda ya magharibi na kanda ya kaskazini. Ziko kanda tano. Kwa hiyo kwenye mkutano huu mawaziri tulio nao wanatoka Eswatini ambapo ni kanda ya kusini mwa Afrika. Tuna waziri kutoka kanda ya kati mwa Afrika ambaye anatoka Central Africa Republic, lakini pia kuna katika mawaziri watano huwa wanaambatana na wataalamu washauri au wanaitwa Technical Advisory Committee members katika kila kanda. Kwa hiyo Tanzania inawakilisha kanda ya mashariki mwa Afrika. Kwa hiyo mkutano wenyewe ulikuwa na agenda mahususi, kwa mfano kuhusu masuala ya kutafuta fedha, resource mobilization, kuangalia utekelezaji wa mpango mkakati wa mwaka 2017 hadi mwaka 2025, lakini pia kuangalia ni namna gani tunaweza tukapanua wigo katika kuimarisha mfuko huo, utendaji wake, na kuangalia mifuko mbalimbali inayohusiana katika masuala sekta ya maji na usafi wa mazingira Afrika ili iweze kufanya kazi kwa pamoja bila kuingiliana, bila mwingiliano. Kwa hiyo wajumbe wamefanya kazi kwa siku mbili na wameweza kutoa maelekezo kwa secretariat ya huu mfuko Ambayo sekretarieti hiyo ya mfuko huu wa maji Afrika iko chini ya uangalizi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ambayo iko Abidjan. Kwa ujumla tunaweza tukasema kabisa kwamba tangu mwaka 2008 hadi leo mfuko huu umeandaa miradi, umetoa pesa kwa ajili ya kuandaa miradi inaitwa bankable projects, miradi 119 kwa gharama ya euro milioni 156. Na lengo la kuandaa hiyo miradi ni kwa ajili ya kuvutia wawekezaji. Na wawekezaji ni kwamba falsafa iliyopo ni kwamba mfuko ukitoa euro 1 kuandaa mradi inatarajia kupata wawekezaji watakaowekeza euro 32 kwa maana hii dola, kwa maana ya euro 1. Lakini kwenye mkutano huu pia walikuwepo washirika wetu wa maendeleo na marafiki wa mfuko huu wa usimamizi wa masuala ya maji Afrika. Wadau hao ni kutoka Bill and Melinda Gates Foundation pamoja na Austrian Development Agency au Wizara ya Fedha ya Austria. Lakini kuna wadau wengine ambao baada ya miradi kuandaliwa huwa wako tayari kutoa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi iliyoandaliwa na huu mfuko. Wadau hao ni Benki ya Maendeleo ya Afrika, KfW, Benki ya Dunia. Na niseme kwa upande wa Tanzania tuna miradi mbalimbali ambayo tumefaidi kutokana na fedha za kuandaa miradi. Mmoja ni Kikonge Dam kwenye mto Ruhuhu. Mto Ruhuhu ni huko kusini maeneo ya Ludewa huko ambapo mto Ruhuhu unaingia kwenye ziwa Nyasa. Mradi huo pesa zilizotolewa na mfuko ni kama euro milioni 1.986. Na kwa upande wa Songwe ambao ni kati yetu sisi na Malawi, mto Songwe ambao ni sehemu ya mpaka. Sehemu ya mpaka kwa maana ya kwamba karibu kilomita 200 za mto ule ni mpaka kati yetu na Malawi. Kwa hiyo pesa zimetolewa mradi ule katika usanifu wa kina kwa ajili ya kuandaa miradi kama 26 mikubwa, pesa kiasi cha euro dola milioni 6.7 zimetolewa, lakini pia nchi zetu mbili zimechangia kwa kiasi kidogo. Lakini seme katika miradi hiyo ambayo imeandaliwa kwa upande wa bonde la mto Songwe ni takriban gharama yake ni takriban dola milioni 829. Na sehemu kubwa ya hiyo kuna bwawa pale ambalo litaweza kuzalisha megawatt 180.2. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba Tanzania tunafaidi, maanake hizo pesa ingelikuwa lazima zitoke katika mfuko wa serikali. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi kwamba Tanzania tunafaidika, lakini kwa mradi mwingine wa Arusha Water Supply and Sanitation na huo mradi wa Kikonge, na yote hii inatusaidia sisi kusonga mbele katika masuala ya sekta ya maji na usafi wa mazingira. Lakini changamoto kubwa ambayo imeonekana na mifano mingi ambayo tumeisikia kutoka kwa wataalamu ni kuhusu masuala ya maji taka. Maji taka. Kwa mfano Dar es Salaam yenyewe, sehemu ambayo imejengwa ule mfumo wa maji taka ni 10% tu. Kwa hiyo utaona na kutengeneza mifumo hiyo au miundombinu hiyo ni gharama kubwa. Kwa hiyo sasa ni vizuri tukaona kabisa kwamba kuna umuhimu wa kuwekeza pia pamoja na kutoa huduma ya maji safi kwa watu ambayo 80% ukiletewa maji safi baada ya matumizi ya 80% yote yanakuwa ni waste water, maji taka. Kwa hiyo ni lazima tuende sambamba, miradi yote miwili tuiendelee na kuweka miundombinu inayokidhi kwa ajili ya kuhakikisha kabisa afya za wananchi zinakuwepo vizuri. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa inayoangalia. Lakini lingine katika usanifu wa kina kwenye haswa project ya Songwe ambayo ni mradi muhimu, ni program ya miaka mingi, lakini tumeanza na miaka 10.
Nilisema awali kwamba tuna miradi 26. Mradi mmoja mkubwa ni wa ujenzi wa bwawa. Bwawa lenyewe litachukua gharama ya dola milioni 550 kujenga hilo bwawa na mifumo yake. Sasa bwawa hili litatupunguzia matatizo yafuatayo. Na kwa nini tumeungana na Malawi katika kutafuta fedha na kufanya hii miradi? Ni kwa sababu mto ule huo unabadilisha mkondo. Unabadilisha mkondo wake. Kama tunavyojua mto ule ndio mpaka. Kwa hiyo unapobadilisha mkondo, wananchi walioko katika lile eneo wanachojua ni kwamba na mpaka nao umebadilika, kumbe sio. Kwa hiyo ili kuondoa hiyo sintofahamu kati ya wananchi, na kweli inatokea, basi tukaona tutengeneze hilo bwawa ambalo litazalisha, tukipata fedha za utekelezaji, ambayo ndio kazi kubwa tunafanya sasa hivi, tutaweza kupata uzalishaji wa umeme kiasi cha megawati 180.2, lakini kuna miradi chini ya bwawa. Umeme ukishazalishwa kupita kwenye ile mitambo ya maji ya kuzalisha umeme, chini yake kuna hekari 6,200 kwa bonde lote kati ya Tanzania na Malawi. Upande wa Tanzania tutafaidika hekta 3,150 na Malawi hekta 3,050. Lakini wilaya tano zitafaidika kutokana na mradi huu za Kyela, Momba, Mbeya vijijini, Songwe na Nyasa. Kwa hiyo na upande wa Malawi ni Chitipa na Karonga. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba mradi huu wananchi wanaongojea kwa hamu, na ni miradi hii ya maji shirikishi inahusisha hatua ya kwanza maelewano baina ya nchi hizo mbili, na utaona kabisa mradi huu na changamoto hizi kutafutia ufumbuzi mpaka tulipofikia ni tangu mwaka 1976 hadi leo, takriban miaka 43. Miaka 43. Kwa hiyo sio hatua ndogo, serikali imefanya kazi kubwa sana, wizara kupitia Wizara ya Maji nayo imefanya kazi kubwa sana, kwanza kupitisha mkataba wa ushirikiano ambapo tumeanzisha kamisheni hivi karibuni mwezi wa 3 mwaka huu ndio tumezindua rasmi kamisheni, na sasa tuko katika hatua, na wakuu wetu wa nchi walikutana mwezi Aprili na wakatoa maelekezo tuanze kutafuta hela na mradi huo wa kujenga hilo bwawa utekelezwe kwa sababu una manufaa makubwa kabisa kwa nchi yetu. Ni lingine, na ndio maana tumeshiriki pia na wadau hawa wa maendeleo, washirika maendeleo na marafiki, ni kuhusu namna ya kupata fedha zaidi kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali iliyoko kwenye mpango mkakati wa muda mrefu wa kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2025. Kwa hiyo ni jambo kwetu sisi Tanzania kuwa mwenyekiti wa baraza hili la usimamizi kwa kipindi cha miaka miwili sio jambo dogo. Na huu ni utaratibu uliojiwekea. Tumepata nafasi hiyo kwa sababu tulikuwa mwenyekiti wa baraza la mawaziri wa maji Afrika tangu mwaka 2016, 2018 tulipokabidhi kijiti kwa serikali kwa nchi ya Gabon. Kwa hiyo unapomaliza kuwa mwenyekiti ndio unaingia kuwa mwenyekiti wa hili baraza la usimamizi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni jambo zuri na ni vizuri kwa nchi yetu kuangalia maeneo mbalimbali ya kupata rasilimali fedha na utaalamu kwa ajili ya kutekeleza miradi yetu ya maji hapa nchini. Na kwa kufanya hivyo ni kuingia katika vyombo vya namna hii, tunafaidika sana. Hata kwa upande wa kujenga uwezo kwa wataalamu wetu napo ni jambo jema, kwa sababu unakutana nchi nyingi, mnabadilishana uzoefu. Kwa leo ni kwamba baada ya mkutano wetu kukamilika na kupitisha hiyo mikakati, kwa mfano huo mpango plan, work plan, mpango kazi wa kutafuta fedha na mengineyo. Sasa hivi tuko Lower Ruvu hapa, na hizo nchi nilizozitaja, South Sudan, Eswatini, Liberia wako hapa, Algeria wako hapa. Ni swala la kubadilishana uzoefu. Sasa hivi tunaangalia mtambo wa Lower Ruvu Treatment Plant ambayo ni kubwa kuliko mitambo yote hapa nchini, lakini kwa Afrika Mashariki nzima huu ni mtambo mkubwa, na ni mtambo uliojengwa hivi ulioboreshwa hivi karibuni, ulioimarishwa miundombinu yake, na watu wengi wanajifunza, wenzetu wanajifunza kutokana na kazi nzuri inayofanyika. Kwa hiyo serikali Inafanya kila jitihada kuhakikisha kabisa sekta ya maji na usafi wa mazingira inaboreka.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.